Alhamdulillah, alhamdulillah dhil malakuti al-aliyya asbagha ni'amahu ala kulli al-bariyya la siyama an-ni'amu al-ghaziratu al-mawjudatu fi hadhihi al-jilsati as-saniyya wassalatu wassalamu ala ar-rajuli al-akmali al-mu'tabaru bi annahu khairul bariyya wa ala alihi wa sahabatihi min almuhajirin wa taifati al-ansariya. Amma ba'd, baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam rehma na amani, yaqulu Maulana fi kitabihi al-Karim: walladhina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wala taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu rabbana innaka raufur rahim. Sadaqa Allahu tabaraka wa taala. Wazee wangu watukufu pamoja na wanafunzi wenzangu, nimesimamishwa kwa amri ya shekhe wangu hapa ili niweze kuwapa nasaha kwa ajili ya swala zima lililotukusanya hapa. Wazee wangu watukufu, Mwenyezi Mungu anasema walladhina ja'u min ba'dihim, wale ambao waliokuja baada yao, yaquluna, wanasema baada ya hawa watu ambao wametangulia, ambao wameshakufa tayari, rabbana ghfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna fil iman, anasema tusamee sisi na wale ambao wametutangulia katika hii imani. Hapa Mwenyezi Mungu anamaanisha ya kwamba hawa watu ambao wameshatangulia tayari, tunatakiwa sisi baadaye hapo, baada yao kuwa wameshaondoka, tuwaombee dua ili kule Allah tabaraka wa taala, basi kama kulikuwa kuna vijikosa vidogo vidogo awapunguzie na kuwafutia kutokana hizi dua zetu. Na ukimsikia mtu anasema kwamba mzee wako akishafariki wewe usimwombee dua, basi huyo hajaelewa kitu. Idha kunta la tadri fas'al liman yadri litadri ma lam tadri. Ikiwa wewe hautambui, muulize anayejua ili upate kujua kile usichokijua. Usio unasema tu eti Mwenyezi Mungu anasema wa an laisa lilinsani illa ma saa, kumbe hujui katika saa ya mwanadamu ni pamoja na hawa vijana ambao mzee kabla ya kufa alishughulika akamuoa mwanamke, wakafanya walivyofanya, akapatikana mtoto. Leo anakaa hapa anamwombea dua mzee wake, ni miongoni mwa saa vile vile. Lakini wao hawajui miongoni mwa saa ni vijana ambao wanaombea dua wazee wao. Leo watakuja watasema kwamba hilo jambo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam lam yaf'alhu ar-rasul wa ala sahaba at-tarku la yani tahrima, yani kuacha kitu Bwana Mtume Muhammad haimaanishi kwamba ni haramu. Mtume kuna vitu vingi yeye alikuwa ameviacha hapa duniani, vingi sana, lakini haimaanishi eti kuacha kitu Bwana Mtume Muhammad eti ndo sisi tusikifanye. Jambo hilo hakuna. Kaida ya kiusuli nasema atarku la yani tahrima, kuacha kitu akisababisha eti kile kitu ndo kuingia uharamu, jambo hilo hakuna. Al-i'tibaru bihaqaiqi al-ashya'i la bi asma'iha, tunazingatia kile uhakika wa jambo kinafanywaje, fanyaje, hii dua inaomba kwa design gani, la bi asma'iha, hatuangalii majina sisi eti sijui hitima sijui nini, la, tunaangalia kile kinachofanyika pale, kile kitu kile kinachofanyika pale kina manufaa gani, kina asili gani. Hatuangalii jina, kwa sababu ukiangalia jina vitu vingi vimepewa majina tofauti tofauti ambao Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakuyaacha majina yao. Yaani kama anakuja leo mtume duniani, basi kuna vitu anaviona jina hiki, kwa nini atachukua jina lake nini, hiki jina lake nini, hakuyaacha kabisa majina hayo. Lakini hatusemi eti kwamba kile kitu haramu eti kwa sababu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakukifanya. Kwa hiyo ukimkuta mtu anasema hivyo, mwambie atarku la yani tahrima. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema hivyo. Wazee wangu, kupitia hili swala ambalo leo bwana mzee wetu tutamsindikiza, kuna mshairi mmoja anasema Abun alwaktu washababu, alwaktu waljamalu washababu. Anasema vitu vya aina tatu vikisha kupita hivyo vitu hivyo, basi ujue havirudi kamwe. Anasema kwanza alwaktu, kwanza muda. Muda ukisha kupita usitarajie ule muda kwamba utarudi tena muda kama ule, hiyo haipo. Kitu cha pili akasema aljamalu, uzuri. Uzuri ukishapita hautokuwa tena wewe mrembo kama ulivyokuwa kijana. Washababu, na ujana. Ujana ukisha kufutu wewe usitarajie eti ipo siku utarudi tena katika nini? Katika ujana. Anamaanisha nini katika shairi hili? Anakusudia pale unapokuwepo pale, tumia muda wako pale. Pale unapokuwepo, tumia wakati wako pale. Leo mzee wetu huyu kama ilikuwa katika muda wake labda kutenda mambo mazuri nini, Mwenyezi Mungu amkinge, amfanyie sahali, amfanyie wepesi, lakini pale muda uko hai alitakiwa na yeye vile vile afanyeje? Afanye mambo ya kheri. Kwa hiyo ninakusihi na wewe, vitu vya aina tatu vikikupita, basi ujue vitu hivyo havirudi tena. Usijanganyike tu kukiona labda sasa hivi una afya, ukirusha mkono hivi unakwenda, ukinyanyua mguu hivi unakwenda. Hapana. Kam min sahihin mata min ghairi illa wa kam min saqimin hasha hina min ad-dahri. Wazima wangapi wamekufa bila ya kuumwa? Utasema tu alikaa tu kwenye kiti, mwisho wake akaanguka chini amefariki. Na wagonjwa wangapi? Kuna watu wanaumwa miaka 5, miaka 6, miaka 7, lakini mwisho wake Mungu anakuja kumpa afya, anarudi tena anafanya mambo yake kama kawaida. Kwa hiyo yule mgonjwa asidanganyike na ugonjwa wake, na wewe ambaye uko ni mzima sasa hivi, isitokee siku ukadanganyika na huo uzima wako. Mungu anasema walan yuakhira Allahu nafsan idha jaa ajaluha. Mungu hana kawaida hiyo yeye. Muda wako ukishafika wewe, Mwenyezi Mungu anachukua amana yake. Kwa hiyo huo uzima wako utumie katika wakati huu uliokuwepo, usiongojee katika muda ujao. Huenda huo muda ambao unautarajia usifike. Kwa hiyo tunatakiwa hivi tunavyowaombea kama hivi wazee wetu wakitangulia, tunavyoombea dua, na sisi vile vile pia tuwe na sisi tunafanya mambo ambayo tukishaondoka katika hii dunia yatatupa ukaribu baadaye wa kuonana na Allah tabaraka wa taala. Tusijisahau, tuutumie vizuri muda wetu, ili baadaye huu muda ambao tutautumia vizuri hapa na sisi utupe manufaa ya kuingia peponi baada ya kufa kwetu. Kwa hiyo tusijisahau kabisa, wanafunzi wenzangu pamoja na wazee wangu wote kwa ujumla, hii muda tuliopewa na Allah tuutumie kuipasavyo. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hizi hadithi al-Qudusi, Mwenyezi Mungu anasema al-mautu sabilun. Ukipita al-mautu sabilun sawa, al-mautu sabilin sawa, yani al-mautu sabilun khabar wa mubtada, al-mautu sabilin yani bihadfi adatu tashbihi wa wajhu shabahi, adatu tashbihi wa wajhu shabahi, wa yabqa al-mushabbah wal mushabbahu bihi, fayakunu adatu shabahi fayakunu adatu tashbihi wa wajhu shabahi malhudhataini ay muqaddaraini. Vyovyote nakuja anasema almautu sabilun, umauti ni kama njia, wa kullu nasi qati'uhu, na kila mtu atapita katika njia hii. Usione labda wewe tunasema mimi hapana sitokufa. Hakuna. Bwana Mtume Muhammad laiti kama kungekuwa kuna mtu wa kustahiki zaidi wa kubaki katika hii dunia angekuwa Bwana Mtume Muhammad, mtu ambaye siku aliyokufa yeye vitu vyote, miti, majiwe, samaki, nini, kila kitu kilimlilia Bwana Mtume aweze kuishi katika hapa duniani, lakini akikufanikiwa kwa vile Mwenyezi Mungu ameshaandika kwamba kila mtu atakufa. Kwa hiyo manabii wao wameonja uchungu wa mauti, mimi na wewe nani tusife? Kwa matendo gani ambayo tutafanya sisi tutakayo wapita wao? Kwa hiyo tusidanganyike na umri zetu, ukajiona na 30 au na 70 ukasema mimi nitatoboa hii kwa ninavyojiona hii 300. Hapana. Nabiullah Nuhu alayhi salam aliulizwa siku moja, ya atwala al-anbiya'i umran kaifa wajadta dunya? Aliambiwa wewe ndo katika manabii wote, wewe Mungu ndo amekupa umri mrefu wewe. Vipi dunia wewe umekutaje, kumionaje onaje hii mlopo duniani? Umekutaje kutaje hii? Ambayo inasemekana kaishi miaka 950, na inasemekana katika riwaya zingine sio 950, hii miaka 950 ni ile miaka ambayo aliitumikia tu katika utume wake. Kabla hajapewa utume anasema aliishi miaka 200 huko nyuma huko. Inasemekana Nabiullah Nuhu alayhi salam. Kwa alivyoulizwa akasema wajadtuha kaannaha darun, nimeukuta Kama nyumba tu, nimekuta kama nyumba. Dakhaltu min babin wa kharajtu ila ukhra, nimepita katika mlango huu nikatokea mlango mwingine. Basi yani kama unavyopita wewe nyumbani ukapita mlango huu ukatokea mlango ule, yeye ndo anasema jinsi alivyoikuta hii dunia. Ikiwa kapiga mikonyo 1000 na 150 kwa na 200, anakuja kusema maneno haya, mimi na wewe 35 25. Dunia kwetu sisi tunasemaje? Yani sisi hata huo mlango wa kwanza hatuja ukaribia. Huo mlango wa kwanza wenyewe hatuja ukaribia bado. Kwa hiyo tunatakiwa tumche Allah tabaraka wa taala ili tuweze kupita vizuri katika hii safari. Tazawwadu min taqwa fa innaka la tadri idha janna al-lailu hal ta'ishu ila al-fajri. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi.
Ambazo zimetoka zikiwa zinatolewa na kijana wa Sheikh Ahmad Muhammad Mawe ambaye ni kiongozi wa Madrasa Zimamu Salikin, na huyu kijana bado yuko masomoni, baada ya kutoka pale yuko Uturuki. Kwa hivyo ni katika vijana ambao wametokea maeneo ya Kilwa Mariao. Tuna neema kubwa sana ikiwa tutataka kuwatumia baadaye, kwa sababu ndio watoto waliotajwa wakuja kuwaombea wazee wao. Ndugu zangu, sasa mimi ndio nitakayesoma ratiba mpaka mwisho, unisikilize mpaka mwisho, ratiba zetu naisoma, alafu baada ya kumaliza vitafuata vitu kwa mlolongo wote ili tuweze kumaliza. Lakini niseme huyu mzee Manga ambayo tunamuita mzee Manga watu wa huku, huyu amefanya kazi kubwa sana katika dini yetu. Huyu ndio alonileta mimi hapa, kanileta nije kusomesha na sio nije kucheza, na mpaka leo nafanya kazi hii ya kusomesha. Lakini tambua pia Ihya imeletwa na Sheikh Hamisi bin Said Khalfan, aliyompokea kwa furaha zote ni mzee Manga, wakiwemo na kina Bwana Robert. Lakini mzee Manga alifikia mahala ikawa ndo anatumikia kuchukua mafuso ya vifusi kupeleka pale shuleni. Hii ni kazi ambayo ameifanya mzee huyu. Kwa hivyo nazungumza nikiwa na hamu sana kuona kwamba mzee huyu laiti kama angebaki, zile jitihada zake zingezidi kuonekana. Kafanya mambo mengi sana. Watu wengi ilikuwa wakienda kwake wanachukua pesa vizuri tu, yaani alikuwa mwepesi wa kutoa, watu wengi mnajua, na bila kuangalia imani ya mtu. Kwa hivyo mzee huyu sawa sawa, sasa hivi wakikaa watu kumuombea hata kama masaa 100 ndo haki yake, kwa sababu kafanya kazi. Mimi nimetoka huko nilikotoka tukiwa na Sheikh Ahmad Muhammad Mawe, na ndio ikawa sababu ni nguzo ya kwanza kabisa kupatikana shule ya Ihya Sheikh Ahmad Muhammad Mawe. Lakini nani alotupokea sisi, alotukumbatia ni mzee Manga, ndio alokatukumbatia mpaka tukaweza kuyaleta yale yote ambayo yamekuja pale. Kwa hivyo tosheka tuna Ihya unayoona dege katika mkono mkubwa ni mzee Manga. Sasa basi, baada ya kutaja wasifu wake walau kwa uchache, Mwenyezi Mungu ambariki na muingize peponi. Kitakachofuata hapa ni dua, alafu baada ya dua anasema mzee Manga katika wasifu zake, sifa zake, yeye ndo muasisi wa kwanza akiungana na mzee mmoja katika shughuli ya dege Pwani, ziara inaitwa hii. Katika hii ziara yeye ni muasisi wa kwanza. Siku zote tulikuwa tunamuona mzee Manga sio mwenye kushambulia kuyaendea, lakini wallahi ilikuwa anatoa pesa sana. Watu wakiwa na matatizo tu basi mzee Manga mchango huo, mzee Manga. Na sasa hivi wengi tutalia, inshallah Mungu atupe badala. Kwa hivyo baada ya dua, baada ya tukio hili ni dua, baada ya dua chakula. Tukishakula tutaswali, na baada ya swala safari. Ikiwa kuna mabadiliko wazee nipeni, lakini maandiko yako hivi. Sasa hivi ni dua, na dua yenyewe fupi, tukiinua, tukifunika mikono tayari. Tukimaliza chakula, tutaswali swala, tutaswalia jeneza, tutamsafirisha baba yetu, Mwenyezi Mungu akamlaze sehemu iliyokuwa njema. Dua hii itarudi tena kwa Sheikh Shamal, yeye leo ndo mwenyewe hasa katika eneo hili.
Fatiha.